Tunaweza tukatafuta mlolongo mrefu nini chanzo cha migogoro hii, lakini ni ukweli ulio wazi kwamba sisi ambao tumezunguka hapa karibu ni sehemu pengine kwa asilimia kubwa ambao tunasababisha kushamiri kwa migogoro hii katika wilaya ya Kilosa. Eneo hili hailitoi taswira njema kwa wilaya yetu. Nataka niwahakikishie kwamba mimi pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama tunakwenda kuweka mkakati sasa wa kumaliza migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Huko nyuma tunakiri kwamba ilikuwa hali mbaya zaidi. Sasa hivi pia tumejitahidi, nipongeze juhudi ambazo zimechukuliwa, lakini tunakwenda kukaza nati kidogo ili mambo yaende vizuri zaidi. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya niwaambie kabisa, mimi kwa upande wangu nimeshajipambanua katika swala lile la utawala bora ambalo nimelizungumza. Mimi kwa upande wangu nimeshajipambanua, nitasimamia haki, nitasimamia maadili ya kazi yangu ambayo yananielekeza kwa mujibu wa katiba. Nimesema vizuri sana, eneo mojawapo ambalo migogoro hii inakuwa mikubwa na mingi ni eneo hili la rushwa. Ukisikiliza migogoro mingi tokea nimefika wiki mbili hizi, ukisikiliza migogoro mingi na ukienda ukifata mlolongo, unaona kuna kamchezo kanachezeshwa hapo katikati. Nimeshaongea na mausidi wangu, tumeshakubaliana kwa upande wa jeshi la polisi huko nako tutakwenda, tutazungumza na wenzetu na tutaweka mikakati na tutaweka mipango endelevu ya kuhakikisha kwamba hatutamvumilia yoyote ambaye atakuwa ni kisababishi cha kutaka kutuletea uvunjifu wa amani. Lakini tunakwenda kuweka utaratibu mzuri hata wenzetu wanapotaka kuhamisha hiyo mifugo kuwe na kielelezo ambacho kinajieleza mfugo huo unatoka wapi, unakwenda wapi, mtendaji gani amesaini, na huku anakokwenda nani atakayepokea, ili tatizo likitokea katikati tujue moja kwa moja nani aliruhusu kutoka wapi na nani atapokea kuendea wapi. Nataka niwaambie kwamba tumekuja na mpango thabiti wa kupambana na migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Mimi niwape mfano mdogo. Baada ya kula kiapo, badala ya kwamba watu wananipa hongera, lakini wananipa pole, wanasema wewe unakwenda Kilosa huko migogoro ya wakulima na wafugaji, wewe ndio rafiki zako. Nikaambia hapana, haitakuwa hivyo. Kwanza Kilosa haiko hivyo na haitakuwa hivyo. Sasa tunategemea, tunakwenda kuweka mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba tunatumia muda mwingi katika maeneo hayo mawili kudhibiti migogoro ya mipaka na vijiji. Na wakati mwingine ukienda huko kwenye migogoro hii ya mipaka na vijiji, ndo kama ambavyo nimesema, sisi viongozi ni sehemu ya migogoro hii. Nimetrace kwenye maeneo kama matatu mpaka manne huko kwenye vijiji, wananchi waliokuja kulalamika kwangu kuhusiana na migogoro ya mipaka ya vijiji, najaribu kutafuta sosi ni nini, unakuta kwamba ni sisi tu viongozi kutokuwaonyesha wananchi kwamba kijiji hiki mpaka wenu umeanzia hapa unaishia hapa, na kijiji hiki mpaka wenu unaishia hapa. Mgogoro huo umedumu kwa zaidi ya miaka 4. Sasa wananchi wanaelekea kwenye uvunjifu wa amani. Sasa hapo ukiangalia nani ni sosi ya kusababisha mgogoro huo, ni wazi kwamba sisi baadhi ya viongozi ni sehemu ya kusababisha migogoro hii. Sasa ukienda huko kwa wakulima na wafugaji, wafugaji wanaingia maeneo ya wakulima, wakulima wanaingia maeneo ya wafugaji, lakini hakuna mtu wa katikati ambaye anawahi kutatua mapema. Niwaombe sana ndugu zangu, kila mmoja twendeni tukawajibike katika eneo lake. Tutafuatilia kwa karibu sana migogoro hii huko kwenye hifadhi, huko kwenye mapori na misitu kote, tutahakikisha kwamba tunaweka mikakati thabiti ya kufuatilia ili kumaliza migogoro hii kabisa kabisa. Nimesema kwenye swala zima la usimamizi wa ukusanyaji wa mapato na upotevu mkubwa, amesema mwenyekiti kwamba tupeleke TAKUKURU kule Mikumi kwenda kuangalia kuna nini katikati kwenye ule mradi wa parking ya malori. Mwenyekiti, tumepokea hilo na ninamwelekeza mtu wangu wa TAKUKURU kulifanya hilo kwa haraka zaidi ili tupate taarifa na tujue nini ambacho kinaendelea huko. Na nataka niwaambie waheshimiwa madiwani mlioko hapa, ndugu zetu wa TAKUKURU sasa watakwenda kufanya kazi yao, maana kwenye hiyo miradi ambayo iko chini ya kiwango, kwenye miradi ambayo imetekelezwa hovyo, kuna miradi ya Inakwenda huko, lakini unaona sasa kwamba viashiria vyake havileti afya njema. Ukiangalia tu unapungukiwa na CD4 kwenye mwili wako, kwamba hapa kuna kitu kimetokea hakiko sawasawa. Nimemwelekeza katibu tawala, nataka kukutana na mainjinia wote ambao wamepewa kazi ya kutekeleza miradi katika wilaya hii ya Kilosa. Kila mmoja aje anipe status ya miradi yake, ili pakurekebisha aende akarekebishe kabisa, pakuweka sawa aende akaweke sawa kabisa. Mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tutafanya ziara katika miradi yote inayotekelezwa na fedha za ndani na inayotekelezwa na serikali kuu. Na kwenye hilo niwaombe sana waheshimiwa madiwani, hatutamvumilia mtu wala hatutamwangalia mtu machoni. Tutakwenda kusimamia taratibu zinasemaje, lakini pia tutakwenda kusimamia fedha za wananchi, sababu fedha za halmashauri, fedha za serikali kuu zote ni fedha za wananchi. Mheshimiwa Rais anatuletea fedha nyingi sana kwa ajili ya kuweka miundombinu ya kurahisisha ama kustawisha huduma za kijamii kwa wananchi. Kwa hiyo tumeshaelekezana, nadhani muda mfupi ujao kwa kushirikiana na mkurugenzi tutalifanya hilo jambo ili kusudi kujiridhisha miradi inayotekelezwa katika wilaya yetu. Na bahati nzuri mimi kwa umri wangu nina uwezo wa kutembea miradi yote ndani ya siku 3 mpaka 4 bila ya kuchoka. Na nikiangalia kamati yangu ya ulinzi na usalama nayo pia iko tayari kufanya hivyo, kwa sababu wote sisi ni wapiganaji wa mstari wa mbele katika kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hata ninyi madiwani, nikiangalia sura zenu, utayari huo mnao, kwa sababu siamini kwamba mradi uko kwenye kata yako lakini mambo yanaharibika, wewe utafurahia. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mikumi na Mheshimiwa mbunge wa Kilosa tutawasaidia sana katika eneo hili la kufuatilia na kuhakikisha kwamba tunawatengenezea mazingira rafiki kwa ajili ya huko mbele mnakokwenda. Tunajua mna kibarua kizito, lakini sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia, na sisi tutatimiza wajibu wetu katika eneo hilo. Kama ambavyo nimegusia waheshimiwa madiwani changamoto hizo chache, naomba sasa niagize na kusisitiza kwamba kila diwani tukasaidiane na wabunge wetu na wakuu wa idara. Nendeni mkatekeleze wajibu wenu ipasavyo, ili changamoto hizi ambazo nimezigusa kwa uchache sana ziweze kupungua ama ikiwezekana kumalizika kabisa. Utekelezaji wa maagizo mbalimbali ya viongozi wote mnafahamu kwamba kuanzia mimi mkuu wa wilaya tumekuwa tukiagiza, lakini mkuu wa mkoa amekuwa akiagiza katika halmashauri yetu ya Kilosa kuchukua hatua katika maeneo mbalimbali. Nataka tujitahidi sana maagizo yote yatekelezwe kwa wakati. Mfano, kuondoa malori yanayoegeshwa katika barabara katika eneo la Dumila na Mikumi ili kupunguza msongamano wa magari barabarani na kuepusha ajali zinazotokea mara kwa mara. Aidha, pia kutenga na kujenga maegesho ya malori katika maeneo hayo ili halmashauri kupata mapato ya uhakika na ya kutosha. Bahati nzuri katika mpango wetu wa maendeleo ndani ya mwaka huu, na msisitizo na kipaumbele tumetoa kwamba tutajenga stendi ya kisasa kule Dumila pamoja na Mikumi ili kuweka miundombinu rafiki ya udhibiti wa mapato, lakini pia utoaji wa huduma rafiki kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliagiza kuhakikisha tunaondoa mifugo yote iliyopo kwenye maeneo ya kilimo na vyanzo vya maji na kuzuia migogoro ya wakulima na wafugaji kwa kutumia kamati za amani na maridhiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumza vizuri sana juu ya utekelezaji wa agizo hili, na mimi niombe na niweke msisitizo, tutafuatilia kwa karibu sana. Mwenyekiti ametaja kata ambazo zimetimiza ama zimetekeleza agizo hili la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nitoe wiki mbili kwa watendaji wa kata na Mheshimiwa madiwani, nitoe wiki mbili tupate tathmini ya utekelezaji wa agizo hili la Waziri Mkuu ili kusudi tuweze kupokea kwenye kamati ya ulinzi na usalama na kuweka mikakati ambayo itakwenda kutathmini na hatimaye kuweka njia ambazo zitatutoa hapa tulipo na tutapata mwelekeo wa tunakotaka kuelekea. Tunatakiwa kuhakikisha wanafunzi wote wanaojiunga na kidato cha kwanza na darasa la kwanza wote wanafika mashuleni kwa 100%, na hili pia nahitaji kupata taarifa ndani ya hili, sio wiki mbili sasa, hili nahitaji kupata taarifa kila wiki juu ya utekelezaji wa agizo hili. Lakini sambamba na hili, jana nilikuwa na watendaji wa kata nikawaambia Tuna upungufu mkubwa wa madawati katika shule zetu za sekondari pamoja na shule za msingi. Shule ya sekondari tuna upungufu karibia wa meza 8,000 na viti kama 7,000 roughly. Lakini halikadhalika kwenye shule ya msingi tumezungumza na watendaji wa kata jana kwamba twendeni tukaweke mikakati, na sisi kwa upande wetu tutakaa na wenzetu wa halmashauri ili kuona namna gani ambavyo tunaweka mikakati mizuri ili kuwanusuru watoto wetu wasikae chini, wale ambao wanaanza madarasa ya awali na madarasa ya kwanza. Kwenye eneo hili nalo tutaliwekea mkakati ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Waheshimiwa madiwani, katika mwaka huu wa fedha viko vipaumbele ambavyo kama wilaya tumejiwekea. Miongoni mwa vipaumbele hivyo ni kuandaa master plan ya mji huu wa Kilosa. Kama ambavyo tunafahamu kwamba mji huu wa Kilosa tumeurithi tokea ukoloni hadi leo. Kwa hiyo mpango wa makazi bado haujakaa vizuri. Kwa hiyo katika mwaka huu wa fedha, eneo moja ambalo tutakwenda kulisimamia ili kuwa na mpango wa uhakika ni eneo la kuimarisha master plan ya makazi katika mji wetu wa Kilosa. Lakini vile vile tutahakikisha kwamba tunakuwa na ukumbi mkubwa wa mikutano wa kisasa. Haipendezi. Waheshimiwa madiwani, nyinyi ni watu wakubwa sana, na kwa karne hii tulionayo bado mpaka leo tunafanya vikao vya madiwani ndani ya kumbi za mashule. Hii ni aibu kwa halmashauri yetu. Kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri na ninyi madiwani, twendeni na tuweke mkakati wa makusudi. Na bahati nzuri kwenye mpango wa serikali tumeweka mpango wa kujenga ukumbi mkubwa wa mikutano katika wilaya ya Kilosa ili kusudi shughuli zetu hizi za mikutano ya serikali hata mikutano ya kijamii ziweze kufanyika. Tuimarishe mashirikiano yetu ili tuweze kufikia malengo hayo. Lakini eneo jingine ambalo tumeliwekea mkakati ndani ya mwaka huu ni ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kilosa. Wote ni mashuhuda kwamba hospitali hii tulionayo tumerithi baada ya vita kuu ya dunia. Hata ukiangalia muundo wa majengo yale haukidhi utoaji wa huduma kwa sasa. Baada ya hapo Mwingereza ndio akafanya ukarabati kidogo na hatimaye tumeendelea kutumia hadi leo. Sasa serikali imeweka mkakati ama serikali tumedhamiria kwamba katika mwaka huu wa fedha moja ya vipaumbele vyetu ni kujenga hospitali ya kisasa ya wilaya ya Kilosa ili kusudi kutoa huduma za uhakika na huduma ambazo zinakwenda kuimarisha ustawi wa jamii ndani ya wilaya yetu ya Kilosa.